Mungu amewapa watu akili ili baadhi ya mambo wasiyapate kutoka kwa Mungu, wayapate kwenye akili zao. Yaani Mungu alipokupa akili, kuna baadhi ya mambo hategemei umuombe. Kuna baadhi ya mambo kabisa ukimuomba anakushangaa sana, kwa sababu amekuwekea akili ili akili unapoitumia vizuri, ikishindikana kupata majibu ndani ya akili, ndio unamwendea Bwana naja kwako, akili yangu imefika mwisho. Sasa wengine wanamwendea Mungu hata akili yao haijafika ukomo. Hiyo ni kifungo cha akili. Na unaweza kumuuliza mtu akakwambia jambo ukashangaa anataka kumwombee, lakini actually majibu yake yalitakiwa yawe kwenye akili zake. Ukamwambia wewe waombaje, waniambiaje nikuombee jambo ambalo majibu yake they are part and parcel of your content. Ni sawa na kuuliza oxygen ndani ya maji, kwa sababu sehemu ya maji ni oxygen. Ni sawa na kuuliza hydrogen kwenye maji, wakati umenipa maji na hydrogen ipo ndio component ya maji. Na ndivyo ilivyo hivyo kwamba Mungu alipowaumba watu alisema hivi, e Bwana, ili tusisumbuane kwa mambo ya kawaida, majibu mengine ya mambo yenu ya kawaida ninawawekea ndani ya ubongo wenu, ili yanaposhindikana kutumia akili zenu ndiyo mniijie mfunge na kuomba mnililie. Wanililiaje wewe kwa jambo ambalo akili yako inaweza? Na shetani ni mjanja kwamba anakufunga akili. Yaani yale mambo ya kawaida ambayo ulitakiwa kuyapata kwenye akili hayapatikani kwenye akili. Halafu unapomwendea Mungu, Mungu naomba unisaidie, Mungu anacheka. Nikusaidie nini? Mwangela anamwendea Mungu amsaidie, ampe tai. Mungu anapomwangalia ameona tayari umefunga tai shingoni, isipokuwa umefungwa ili usiitumie akili hiyo. Kifungo cha akili.